Bora rafiki yangu ulivyokuja, maana sina mtu mwingine wa kumwambia zaidi yako. Kiukweli mtaani nimekuwa ni mtu wa kusengenywa, ni mtu wa kuambiwa vitu vibaya ambavyo mimi sivifanyi, ila msababishaji ni mtu mmoja tu ambaye alinikosea. Baada ya kunikosea akajirudi kuniomba msamaha, nikamsamehe. Lakini nashangaa kumsamehe kwangu amenizushia maneno mabovu, mara nimefanya hivi, mara nimefanya hivi. Kinachouma zaidi, watu ambao nawaambia ni watu wale wale ambao nipo nao na wanisapoti kwa kila aina kitu ninachokifanya. Nimenunua gari, anasema gari nimeongwa. Kila kitu ninachokifanya basi anakigeuza, ambacho kizuri anakigeuza hivi kinakuwa kibaya. Sijui nifanye nini, maana niko njia panda sana.
Hivi unawezaje kuuza ng'ombe wako kwa kupata oda ya ngozi? Ukiona mtu anacheza na utu wako, kaa naye mbali, maana ukweli watu wengine ni kama mkaa, usipokuunguza basi utakuchafua. Pesa isinunue utu wako. Kwa nini unahangaika na kuumia unaposemwa na watu wasiokufahamu kiundani? Hivi ufahamu mbwa humbwekea mtu asiyemjua wala kumfahamu? Umejiuliza, miti ya mizambarau na miembe iko porini, lakini kwa nini inapigwa mawe na watu wasiofahamika? Hivi ushaona mti upo bize kusumbukia au kuokota majani yaliyoanguka? La, mti upo bize kutengeneza majani mapya na kunawili. Kwa nini unasumbukia maisha yaliyopita yaliyokukwaza? Kwa nini unasumbukia muda uliopoteza badala ya kusumbukia kuwa bize kutengeneza vitu vipya ili maisha yako yanawili? Ukiona moyo wako unagoma juu ya jambo fulani, acha. Huenda Mungu kakuepushia na jambo hilo kwa makusudio fulani. Maana Mungu huzungumza zaidi na moyo wa mtu. Kama akitaka kukuchukia kwa sababu zake, akuchukie wewe mwenyewe. Aache kuwaambia na kuwashawishi watu wengine kimajungu ili wakuchukie wewe kwa sababu zake yeye mwenyewe binafsi. Huo ndio tunaoita uchawi.
Follow me on Facebook, Ibrah Thedon, Instagram, Ibrah Thedon, and WhatsApp number 0652 355 325. Ibrah Thedon.